Kwanza kabisa twashukuru kwa nidhamu na utulivu wa hali ya juu ulioonekana. Bila shaka Mtume Muhammad yuko hapa, lakini tumejiliwa na wageni wetu mbalimbali. Kwa haki kabisa ni vyema kwa muda huu tuliokuwa nao walau wasalimie wachache, walau wasalimie wachache na tuwataje, akiwemo mzishi wetu, mlezi wetu, mpenzi wetu wa uchochoroni na kila hali kujishusha mbele za watu, si mwingine Naibu Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Bwana Musa Azzan Zungu, na ndugu yetu Meya Kumbilamoto. Naomba Mheshimiwa, kwanza tuanze, mpelekeni spika, kwa sababu juzi Mheshimiwa Naibu Spika alitoa mawaidha makali sana, wakataka kumkaribisha na hutuba ya Ijumaa. Ana hatari kweli kweli. Kwa hiyo mi hapa kwangu usitoe hutuba wala usalimie tu mheshimiwa, kaka yetu mlezi, tunadeka kwako, anatulea sana. Maana mizinga anopigwa ya Maulidi sio mchezo. Karibu mheshimiwa, tuendelee kutulea. Leo utachagua kama utatoa ile hutuba ya Ijumaa au kama yale mawaidha ya juzi. Utatazama nini cha kufanya. Hamwezi kujiliwa na viongozi wakubwa kama hawa, lazima wapate nafasi ya kusema lolote.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa kwenye viwanja hivi vya pepo. Nimeambiwa nisalimie, nitoe salamu. Salamu zangu nimeziweka kesho kwenye maulidi ya mkoa ya Shekhe wetu Walid, lakini kubwa tuenzi amani ya taifa letu. Mkusanyiko huu tunaufanya, tunafanikiwa sababu taifa letu lina amani kubwa sana, na amani hii ametuletea Mwenyezi Mungu kutokana na dua na sala mbalimbali za dini zote katika taifa letu. Naombea nchi yetu hii na viongozi wetu, rais wetu, makamu waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wengine wote wa serikalini. Kwa hiyo amani hii tusijidanganye kuingizwa mkenge na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Maneno mengi yanasemwa semwa. Fursa, uwanja wa watu kujadili mustakabali wa taifa umefunguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini watu hawataki kuja kwenye vikao kuzungumza kwao, bali ya kwao vinazungumzwa kwenye majukwaa ya siasa nje ya maeneo ambayo halali ya kuelewana na kutafuta mustakabali wa kitaifa. Kwa hiyo mimi naomba tuachie wao wafanye wanayotaka, na sisi tuwajibu kwa yale mema anayofanya rais wetu Mama Samia, kwa namna anavyotuongoza na namna anavyotaka kutusaidia. Kwa hiyo niwashukuru. Hivi karibuni nimeona kuna mechi za mpira, kuna timu moja sitaki kuitaja haikuweza kucheza kwao, ilibidi kacheze nchi nyingine kutokana na nini? Vita. Na kwa bahati mbaya timu haina mazoezi. Jamani, sijataja jina ya timu mimi hapa. Mchezaji mmoja yuko Djibouti, mmoja yuko Yemen, mmoja si yuko Amerika, basi wakajikusanya kusanya. Kocha anaumwa akamtuma mke wake, mlimona, wakaingia uwanjani. Vita hivyo. Timu nyingine ilipata bahati ya mteremko nao wakashinda. Sasa hivi leo taifa letu, klabu zetu maarufu Simba na Yanga zikacheza nje ya nchi kweli? Kwa uwanja nyumbani, Mwenyezi Mungu atuendelee kutuombea amani kwenye taifa letu. Tushikamane Watanzania wote. Rais huyu ni rais wa Tanzania, sio rais wa imani moja au wa chama kimoja. Kwa mimi yangu ni haya tu. Nikushukuru sana mudiri wa Mtoro kwa kunipa fursa ya kuzungumza na waumini. Ni muhimu sana kumbushane baadhi ya mambo. Lakini la mwisho, sisi pamoja na mimi tuna tabia ya kusindikiza ndugu zetu, wake zetu, watoto zetu kuwaingiza motoni. Tunawashika mikono sisi wenyewe. Haiwezekani wewe unaamka asubuhi unasali, mke wako kalala, ujue huyo umemshika mkono unamtia motoni. Haiwezekani wewe unasali mwanao kalala. Haiwezekani wewe mwenyewe unasali unakwenda unabeti. Na sasa hivi umeingia ugonjwa mkubwa sana wa kamali. Mashehe, mtusaidie kuongeza kusema kamali hii ni haramu, na nyie mnajua inapotosha, inaharibu familia nyingi. Udokozi wa nyumbani mwingi unatokana na watoto kuibaiba pesa kwenda kucheza kamari kwa kuamini kupata utajiri wa mapema. Na hii ni kitu imepigwa marufuku, imepigwa marufuku kwenye imani zote. Kwa niombe tuache na tusishike mikono ndugu zetu kuwaingiza kwenye jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie umati huu na umati wote nchini mwetu, tujaliwe tuingie kwenye pepo. Asamee wazazi wetu, asamee ndugu zetu adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, na inshallah wote tuwe pamoja na yeye na mtume wetu katika Firdaus. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nimemuudhi mtu kusudi kile hadithi ya kwanza, sikutaja timu yote mimi hapa.
Acha spika hapo hapo, mkabidhi spika.